Hello, habari zenu, karibuni tena Roxy Recipes. Leo nawaletea video ya jinsi ya kupika muffins za ndizi zenye vipande vya chocolate ndani. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali subscribe, acha comment hapo chini, pia turn on notification ili wa kwanza kupata habari nitakapokuwa na posti video mpya. Usisahau pia kushare na kulike video hii. Vipimo vyote nitaweka hapo chini kwenye description box. Mahitaji yetu ya leo, utakuwa na ndizi moja ya kuiva, iponde ponde na uweke kwenye bakuli pana. Hakikisha vitu vyako vyote sio vya baridi. Tutakuwa pia na yai moja, mafuta 1/3 ya kikombe, tumia vikombe vya kupimia, maziwa ya maji kijiko kimoja cha chakula, sukari gramu 53, chumvi 1/8 ya kijiko cha chai. Weka vitu vyote kwenye bakuli na uanze kuchanganya kama unavyoona. Changanya vizuri, hakikishe ndizi zimepondeka vizuri na vitu vyote vimechanganyika vizuri. Tutakuwa na unga gramu 169 au kikombe kimoja katika vile vikombe vya kupimia. Tutakuwa pia na baking soda kijiko kimoja cha chai. Utachanganya mchanganyiko wako wa unga na baking soda kwenye ule mchanganyiko wako wa mwanzo kama unavyoona. Hakikisha madonge yote yametoka. Utakuwa na chocolate chips robo kikombe. Baada ya kuchanganya unga, utaweka choco chips zako na utazichanganya vizuri, uhakikishe zimechanganyika vizuri na unga kama unavyoona. Changanya vizuri kama unavyoona hapa, unga wako uko tayari. Andaa tini yako ya kubekia cupcakes. Ujaze vikopo vyako nusu ili vipate sehemu ya kuumuka wakati utakapokuwa umeviweka kwenye oven wakati wa kupika. Chukua chocolate chips zingine, weka juu kidogo kama unavyoona kwenye kila muffin yako ulioandaa. Pasha moto oven lako kwa moto wa 180 centigrade na uoke muffin zako kwa dakika 25. Baada ya hapo zitakuwa tayari kama unavyoona, laini, zinanukia ndizi. Unaweza ukanywa na kinywaji chochote utakachopenda. Kama umependa video hii, tafadhali share na marafiki, acha comment, pia usisahau tena na kukumbusha kusubscribe kwenye channel yangu. Nawapenda sana, asanteni sana na endeleeni kutembelea channel yangu kwa mapishi zaidi. Kwaherini.